Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Bwana, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usiloliweza?
usiloliweza?
Bwana tazama,
Tazama,
Bwana tazama,
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Kuna neno, kuna neno
lolote
usiloliweza? Kuna neno, hakuna neno usiloliweza? Kuna neno, kuna neno usiloliweza Bwana. Hakuna neno, hakuna neno usilo Bwana liweza. Hakuna neno, hakuna neno usiloliweza. Hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno Bwana usiloliweza. Hakuna neno usiloliweza. Sio Bwana. Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza?
Amina. Baba Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyejaa utukufu, adhama, ukuu na uweza, ukimiliki na kutawala mataifa, ukiwa juu ya kazi ya mikono yako, Ukitawala enzi yako, ukizungukwa na majeshi ya malaika na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakisema, wastahili wewe uliyechinjwa na kumwaga damu yako ukajinunulia watu wa makabila tofauti, lugha tofauti, ukuhani wa kifalme, watumishi wako wa Mungu uliowaita kutoka kila pembe, wa kila lugha na kila kabila, ili wewe uwe mkuu juu yao, ili wewe uwe mfalme juu yao, ili wewe uwe mtawala juu yao, unayewawezesha katika kuyafanya mapenzi yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako sasa. Nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako ulioliatamia hema hili. Nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi iliyojihudhuria mahali hapa. Nakushukuru kwa nguvu na uweza wako ulioko ndani yao. Baba, tuatamie sasa. Sema na mimi, semesha kila roho, semesha kila nafsi, semesha kila moyo, semesha kila mwili katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, anza kupiga hatua. Aanze kufanyaje? Ukiona mtu hataki kwenda na wewe, mwache. Ukiona mtu hataki kwenda na wewe, mwache. Usimlazimishe ng'ombe kunywa maji, au sio? Lakini neno hili limekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe unayesita sita kwenye maamuzi yako. Piga hatua. Somo langu linasema piga hatua usisite site. Piga hatua usifanyeje? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 20 wa 37, tuanzie hapo. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Twende kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Narudia. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twende kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 7. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 3. Au tuanzie mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele utaona jinsi ambavyo wakoma waliokaa langoni pa mji Samaria waliamua kutoka langoni, wakasema, tunakaa hapa langoni, tunaumwa njaa na watu wa Samaria wamejifungia ndani, sisi hatuna chochote. Ni bora tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi tupate kuishi, wakituua tufe. Walipochukua hatua, mpendwa, kambi ya Washami kulikuwepo na msukosuko. Nataka nikwambie, kambi ya Washami walioweka marago, waliokuwa wamekuhusuru, waliokuwa wamekuzunguka, wataanza kupata msukosuko. Chukua hatua ya imani kuyaendea mafanikio yako, kukabiliana na changamoto zozote zile ambazo zinaweza zikatokea mbele yako. Na wanaokata tamaa sana huwa ni walokole. Walokole wengi wakianza kuona kitu kimeshindikana, huanza kumuona shetani kwanza kabla ya kumuona Mungu. Huanza kuona kushindwa kwanza kabla ya kuona kushinda. Biblia inasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yake haina furaha naye. Kuna watu wengi wanasitasita katika maamuzi yao, na pengine ni wewe. Chukua hatua. Chukua nini? Uchukue hatua kwenda kuyakabili, kwenda kuwakabili kwenye maisha. Kama hujaamua kuchukua hatua, unaweza ukasikia shuhuda za watu miaka yote ukakaa kanisani mpaka unakufa kaburini, hujawahi kuona chochote kikitokea na wala hujawahi kumuona Mungu akitenda kwenye maisha yako. Chukua hatua ya imani. Ingawa tunajifunza kuhusu imani kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na neno la Kristo leo linakuambia uchukue hatua, usisitesite jinsi ya kufanya maamuzi. Kama hao wakoma wanne wasingeamua kutoka langoni pa Samaria wakiwa wametupwa nje kwa sababu ya hali zao za ukoma wa kiafya, afya zao zilikuwa ni najisi kwa Wayahudi, waliwatupa nje. Hawakuona kama kuna watu huko nje, lakini walikuja kusababisha kuwa wokovu kwa taifa la Israeli. Samaria walikula kwa sababu kuna watu walichukua hatua. Watu watakula kwa sababu yako wewe utakapochukua hatua. Ninajua watu hawakuthamini kwa sababu ya imani ulio nayo. Mimi nilipokuwa sijaokoka, ninafanya mambo wanayoyataka, nilionekana mtu mzuri sana kwa sababu ninaishi kama wao wanavyoishi. Wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanatembea na viraka, wanavaa nguo chafu chafu, hawajijali, wanaishi maisha ya kawaida. Na utaona hata vijijini watu wanaishi maisha ya kawaida, na kila mtu anaona ni maisha ya kawaida. Sisi tukisha kuwa na imani kwa Mungu, hatui watu wa kawaida, hatuishi maisha ya kawaida, hatuoni vitu kawaida, tunaona kwa jinsi ya tofauti. Anza kuona kwa jinsi ya tofauti. Kuna jambo Mungu amekusemesha lakini hutaki kusikia na hutaki kuchukua hatua kwa sababu ya kawaida.
Kuna watu wengine wanataka waolewe na kabila lao. Mimi siolewi na kabila nyingine, mimi nataka niolewe na Mkuria mwenzangu. Kawaida. Usiishi kwa kawaida. Tumejifunza hapa wakati wa kongamano kwamba ni lazima mabadiliko yatokee, kwa sababu kuna uamsho duniani unakuja. Mabadiliko usipoyakubali, uamsho ukija utakufa. Nilisema hapa. Na huwa nasemaga kitu hapa, watu wanaweza akachukulia tofauti. Maana mimi huwa naongea tu, mimi nazungumza tu. Ni lazima ujiandae, uishi kwa imani. Wakati mabadiliko yanaanza kutokea, uwe tayari kukabiliana na mabadiliko yoyote yatakayotokea. Tunaposema uamsho ni kuamsha vitu vilivyokufa, kuamsha vitu vilivyolala, kuamsha vilivyochelewa, kuamsha vilivyoharibika, kuuisha. Kitu chochote kikiamka huwa hakisimami. Ngoja niwaulize, fundi wa magari vise, unapotengeneza gari iliyokuwa breakdown, ukiweka gia alafu kaweka ignition switch, huwa linasimama? Na usipokuwemo ndani ukahakikisha unashika breki, litaenda kugonga ukuta. Hello. Sasa tukikuamsha alafu ndani akakosa dereva wa kuliendesha lile gari, kushika breki wakati lina gia, matokeo yake si litaua watu, si litaharibu vitu vya watu? Sasa mwana wa Mungu, jiandae, kuna mabadiliko yanakuja. Unaweza usione leo, lakini kesho inayokuja sio kesho, sio leo. Kuna kesho njema, lakini nakuhitaji ujiandae. Ufanyeje? Ujiandae. Unayeniona mimi nimeandaliwa. Nimeandaliwa na nilikubali kuandaliwa ili niweze kuifanya kazi. Na wewe ujiandae kuwa mwanamke bora ajaye. Jiandae kuwa kiongozi bora ajaye. Jiandae kuwa mwanasiasa bora ajaye. Jiandae kuwa mkuu wa kanisa ajaye. Jiandae kuwa bibi mzuri ajaye. Jiandae kuwa mama bora ajaye. Jiandae kuwa mwalimu bora ajaye. Jiandae kuwa daktari bora ajaye. Jiandae. Usipokubali kupiga hatua kutoka kwenye mawazo yako ya kusitasita, unaweza ukaikosea neema hii au ukaipungukia neema hii. Biblia inasema, angalieni mtu yeyote asije akaipungukia neema, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na kuwapata. Kumbe unapoipungukia neema ya Mungu, kuna mambo yanaweza kuinuka, yanaweza yakachipuka kwenye maisha yako. Asiyesikia la mkuu aonywaye mara nyingi huvunjika nini? Shingo, sio guu. Kwa sababu guu unaweza ukaendelea kuishi, lakini shingo ikivunjika utaendelea kuishi? Nataka nikuambie mwana wa Mungu, tunatakiwa kuanza kuishi kwa imani. Tunatakiwa kuanza kuishi kwa nini? Kwa sababu 2027 sio mbali. Tuna siku 300 kama na 60. Kama na 60 hivi zilizobaki, au na 70 zilizobaki. Lakini hizo siku 370 zilizobaki ni sawa na miaka 370 kwako. Unaweza ukafikiri wewe bado. Kuna wimbo unaimba, mi bado, mi bado, we bado. Nani kakwambia?
Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni nini? Anza kuiona 2027 kama kesho yako. Anza kuyaona mafanikio yako leo. Anza kumuona mume wako ajaye leo. Anza kuona watoto wako wa kike na wa kiume leo. Anza kuona nafasi yako ya uongozi ijayo leo. Anza kuona familia yako bora ijayo leo. Usije ukasema mi bado. Mi bado. Bado. Unajua Mungu ametupa neema kubwa sana Kahama. Nawaambia kabisa nyie hamjatembea. Ukitembea ndio utajua Kahama tuna neema kubwa. Tuna neema kubwa sana. Tuna Mungu mkubwa. Sasa Mungu anatupenda. Na kila ujumbe unaokuja unalenga kutuinua. Mahali pengine mungeambiwa tutakuwa na mfungo mwezi mzima, kulia, kuomboleza. Sisi hatulii. Biblia inasema wao watalia na kuhuzunika, bali sisi tutacheka na kufurahi. Wao wataona njaa, bali sisi tutakula na kushiba. Wao watateseka, bali sisi tutafurahi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, umepata neema hii, itumie. Ishi kwa imani. Ishi kwa nini? Kila mtu aanze kuishi kwa imani sasa hivi. Usiwe miongoni mwa wale wanaosita sita. Neno la Mungu linasema mtu yeyote akisita sita, roho yake haina furaha naye. Na wako wengi ambao wamemhuzunisha Mungu. Mungu anahuzunika, roho yake inahuzunika, haina furaha kwa ajili yako kwa sababu ya kusita sita. Kuna maamuzi unatakiwa uyachukue, hata kama una maamuzi magumu, hata kama kuna hatari. Usiangalie hatari, ishi kwa imani, tembea kwa imani. Hiyo hatari Mungu amesema upitapo kwenye moto hautakuunguza, wala mwali wa moto hautakuteketeza. Hebu jitoe, anza kuona mambo makubwa anayokwenda kufanya mwaka kesho, uyaone sasa hivi. Anza kuona vitu vikubwa ambavyo Mungu anaenda kukupa. Kuna mambo ambayo yanaweza yasitokee kwenye maisha yako kwa sababu umeshindwa kupiga hatua, kuchukua hatua. Mungu anakutaka uchukue hatua ya imani. Ngoja nikwambie, kupona sio kuombewa. Kupona sio kuwekewa mikono. Kupona sio kunenewa na mwemezi. Kupona ni imani. Sikiliza, imani unaposikia neno la Mungu linalotamka juu ya tatizo lako. Kuna watu hapa wana matatizo na hawataki kuamini kile kilichonenwa kuhusu tatizo lake. Wanataka mpaka mwemezi awekee mikono. Huwezi kupona kwa namna hiyo. Amini unapoingia na ile imani iliyokuleta kutoka nyumbani kuja hapa, tayari umepokea. Tayari umefanyaje? Umepokea. Biblia, Yesu mwenyewe anasema, ombeni lolote na yeyote atakayeamini kila alichokiomba atapokea, nacho kitakuwa chake. Kumbe tunapoomba tuwe na imani ya kupokea, sio kuomba. Watu wana imani za kuombaomba. Usiwe na imani ya kuomba, uwe na imani ya kufanyaje? Kupokea. Hapa kila mtu ana cha kwake. Hata kama hujui kama kitakuja, amini kwamba kitakuja. Kesho utakuwa mama, kesho utakuwa baba.
Unaiona nyumba yako, unaiona familia yako, unaona maisha mazuri ya kesho, unayaona? Au unasubiri uombewe ili upate mume, uombewe upate mke, uombewe upate watoto? Watoto unao, familia nzuri unayo, kazi nzuri unayo, utajiri unao. Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwangu mimi, nami nawapa wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, ili niwape mali na kuwarithisha utajiri. Viko ndani yako, ili mradi uchukue hatua ya kumtafuta, uchukue hatua ya kumpenda Mungu, uchukue hatua ya kumuishi Mungu, uchukue hatua ya kufanya maamuzi kuacha vyote alafu ukamfuata yeye. Nakumbuka yule mtu aliyekuwa tajiri alimwendea Yesu, nipate nini, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, nenda kauze vyote ulivyo navyo unifuate, lakini uwagawie kwanza maskini ndio uje. Yule mtu alipofika njiani akasema, mimi niuze vyote alafu niwagawie maskini wakati niliteseka mwenyewe? Hakurudi. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu mno mtu tajiri kupenya kwenye tundu la sindano kama ngamia anavyoweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Chukua nini? Unajua, ngoja nikwambie, Wayahudi wamefanikiwa, ingawa wanatengeneza bunduki zinaua Waarabu, lakini kitu kimoja walichofanikiwa ni kuona Mungu mkubwa sana kwenye maisha yao. Pili, kutembea katika zile ahadi za baba yao Ibrahimu na kuamini kwamba wao they are blessed, kwamba sisi tumebarikiwa, sisi ni mboni ya Mungu, ya jicho la Mungu, sisi ni wana wa aliye juu, sisi ni watangulizi wa wazaliwa wa kwanza duniani, sisi na nchi yetu imebarikiwa, ina maziwa na asali. Wao wanaona vitu ambavyo Mungu alivisemea kwa Ibrahimu vinatimia kwa vizazi vyao. Na wewe anza kuona vile ambavyo neno la Mungu linakusemea na vizazi vyako. Wanaopiga makofi wawili, sawa? Kwa sababu huoni na hutaki kuchukua hatua. Anza kuchukua hatua ya imani, umuone Mungu mkubwa sana na uanze kuona kufurahia mafanikio yako mwaka kesho. Na sio mwaka kesho tu, tumesema miaka mitano ijayo. Miaka mitano ijayo, mwaka wa 30, kila mtu hapa au anazungumzia vitu vikubwa sana. Akisimama hapa ana ushuhuda mkubwa sana. Akisimama hapa anasema Mungu mkubwa sana. Akisimama hapa anasema neno la Mungu kwa ujasiri sana. Akisimama na maadui zake hawaogopi maadui zake, anasimama kama shujaa sana. Haogopi. Azungumzie habari za uchache, azungumzie habari za kuishiwa, azungumzie habari za magomvi kwenye ndoa yake, anazungumzia habari ya upendo, anazungumzia habari ya maongezeko, anazungumzia habari ya watoto wake kuwa na akili darasani. Watu wengi huwa wanaangalia hasara. Ngoja nikwambie, when we lose, tunapopoteza, kila anayeweza kuipoteza nafsi yake ataipata, na yule anayeizuia nafsi yake isipotee ataiangamiza. Wako watu ambao wameangamiza nafsi zao kwa sababu ya kuzuia zisipotee. Wako watu ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kuzuia yasipotee. Hebu yatoe maisha yako. Kama Yesu asingetoa maisha yake, ina maana leo kusingekuwepo na kanisa CCRA. Kama Yesu asingetoa maisha yake, kuna maana kwamba Mwemezi asingekuja Kahama. Mimi mwenyewe ningekuwa nimekufa. Lakini Mungu ameniweka niwe hai, ameniongezea uwezo wa kuishi, ameniongezea uwezo wa kutumika kwa sababu yeye mwenyewe aliweka upya. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale. Leo sizungumzii kwamba nilisoma bila viatu.
Wakati baba alikuwa na uwezo wa kununua viatu. Nashukuru Mungu ambaye hakuninunulia viatu. Nashukuru Mungu ambaye hakunipa mzazi aliyenilea mayai mayai. Anza kuona kesho yako. Anza kuiona kesho yako. Anza kuona watoto wako wakiwa viongozi kesho. Anza kuona mke wako akizaa watoto watakaoizunguka meza yako kwa utukufu mwingi. Nataka uanze kubadilisha mtazamo ulio nao juu ya Mungu ambaye Mwemezi alimleta hapa. Tembea kwa imani. Ishi kwa imani. Kuna vitu vinaenda kutokea. Na ndio maana nimekuambia jiandae. Usipojiandaa, mabadiliko yatakuzamisha. Mabadiliko yatafanyaje? Hamjawahi kuona mtu amepata fedha ambazo hakutarajia, mwisho anakufa? Mke wangu alikuwa na mhasibu mkuu wao Wizara ya Afya. Alikuwa amejenga maduka pale Temeke. Alikuwa mtu wa Msoma. Na alikuwa na gari kuu la Land Rover. Sasa kwa mara ya kwanza kwenye akaunti yake iliingia milioni 40. Milioni 40 ile miaka ya 90 ni sawa sana milioni kama milioni 400 au zaidi ya hapo. Ilipoingia alienda wizarani kwa sababu alikuwa amestaafu, wamemuingizia pesa bila kumpa taarifa. Akaja kuwaambia, wameniingizia milioni 40. Sasa ninaenda kula, kunywa na kustarehe maisha. Sasa nimehangaika sana, nimeteseka sana. Aliporudi nyumbani, ile furaha, pressure ikapanda, akanyoka moja mazima. Mimi najiandaa kuwa bilionea. Usije ukaniuliza utakuwa na umri gani. Mungu alisema na mimi atanipa utajiri uzeeni. Wewe unajiandaa kuwa tajiri kijana. Mimi najiandaa kuwa tajiri uzeeni. Na ninaweza kumiliki hata bilioni 50 na sionekane kama ninazo. Na nikaona ni kitu cha kawaida. Siwezi kuwa limbukeni. Kuna wengine wakishatajirika wanakuwa malimbukeni kwa sababu hawajajiandaa kupokea utajiri wao. Tembea kwa imani, ishi kwa. Kuna watu wengi wamepoteza maisha yao kwa kutokujua Mungu anataka nini. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu msemesha mtu akiwa bado tumboni. Mungu msemesha mtu akiwa bado tumboni mwa mamaye. Mungu muandalia mtu kazi, mipango, maisha, baraka akiwa bado wapi? Wewe tayari Mungu alikwisha kuchagua, alishakujua. Huwezi kuja hapa ukabaki hivi hivi labda usijue kwa nini Mungu amekuita. Nilikuwa nasoma habari za Yeremia, anamwambia hivi, tusome 1 Yeremia mstari wa 11. Tazama neno la Bwana likamjia na kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nipate kufanyaje? Kulitimiza. Neno la Bwana likamjia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akanambia, toka kaskazini mabaya yatatokea, na kwa kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya wote wa nchi, watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Ukisoma kule mbele anasema, tazama nalikuumba, nikakuchagua, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa ukiwa tumboni mwa mama yako. Unajua kila mtu hapa Mungu ameshamwandalia kitu cha kufanya, kazi ya kufanya, huduma ya kufanya, maisha atakayoyaishi, watoto wangapi atakaowazaa, kutoka kwa mwanamke yupi. Najua. Mungu anajua. Mwambie jirani yako, Mungu anajua. Kuna wengine Mungu atawainua, watakaa kwenye viti vya enzi. Wengine watainuliwa kukaa na wakuu katika baraza lao. Mwingine atakuwa mfalme, mwingine atakuwa mshauri wa mfalme, mwingine atanywesha mfalme, mwingine atakuwa mlishaji wa mfalme. Tayari Mungu ameweka kitu ndani yako. Tayari Mungu amekwisha kuandalia maisha yako. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana mafanikio yake. Wakati tunasherehekea au tunafurahia mafanikio, kila mtu atakuwa na kwake ambacho Mungu amekwisha kitimiza. Naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Naye husema kwenye Zaburi 107 mstari wa 20, naye ulituma neno lake, naye uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Ina maana wakati watu wanasherehekea, tayari umeshatumiwa neno la kukuponya, umeshatolewa kwenye maangamizo, tayari unaanza kuyaona mafanikio. Kuna watu wengine hawataki kuona unafanikiwa. Wako watu ambao wanaitwa kamati ya roho mbaya ambao wamo hata ndani ya kanisa. Mtu mmoja alinipigia simu jana, alikuwa ananibibu. Nikampigia. Akasema kuna mama mmoja ameacha kuja kanisani. Nikamwambia kwa nini? Akasema alikuta tunamsema, alikuta wana na humu kanisani kwa kusemana, kwa sababu huna cha kufanya, huna vision, huna maono, huna mipango wala malengo wala mkakati wowote wa maisha. We ni kuja tu kanisani uangalie nani utakayemparua. Sasa ameacha kuja kanisani. Sasa baba, naomba utuombee msamaha. Akasema mimi simjui uliokuwa unamsema. Sasa kwani yule mama alikuwa anavaaga ndara pale? Yaani mimi niwe naangalia wanawake wanaovaa ndara ili niwajue? Aya, ebo. Watu duni huwa na mawazo duni. Usiwe na mawazo duni ya kuwasema sema watu, huwezi kupata baraka kwenye maisha yako. Hebu wache watoto wa watu wale vizuri, wavae vizuri, waringe wanavyotaka, wapendeze wanavyotaka, waishi wanavyotaka, wafurahie mafanikio yao. Na wewe ukisemwa unaondokaje kwa mfano kanisani? Ina maana ulikuwa hujapandwa hapa. Mimi siwezi kutolewa kwenye imani hii. Hata kama watu wanalala wanasema sitoki. Natokaje mimi kwa mfano hapa? Hata watu wakahama mimi wakinikataa siondoki, kwa sababu sheria ya nchi inanitaka niishi popote ninapotaka, nifanye chochote ninachotaka, ili mradi nisivunje sheria. Watu wako humu wanaogopa watu. Mwingine anaogopa hata kutumika. Sema sasa nikienda kuhubiri pale watu watanisema, pengine nitakosea. Acha woga. Ngoja nikwambie, watu waliofanikiwa kwenye maisha yao hawakumuogopa mtu. Usiogope sura ya mtu, usiangalie uso wa mtu, usiangalie watu wanasemaje wala mazingira yanasemaje. Wewe chomoka, toka hapo ulipolala, sema mimi nitasimama.
Jana niliwaambia wamama hapa, nikatoa mfano wa binti hapa alikuwa anahubiri. Nikasema huyu sio Msukuma, huyu ni Mruguru. Kaletwa na mume wake hapa, kaolewa na mwanaume. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumwekea mikono aokoke. Kana ujasiri. Tunataka wanawake jasiri. Wanaweza kusimama hapa wakamshuhudia Kristo bila kumwogopa mtu. Unajua wanadamu wana maneno, Mungu ana neno. Na anapolituma neno linakuja kukuponya kwenye maangamizo. Usisikilize maneno ya mtu. Kanisa limeharibika, kanisa limekuwa na watu wanaotangatanga kwa sababu ya kusikiliza maneno ya ovyo ovyo, ushauri wa wajinga. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, mimi wakati mama yangu akiwepo, sikwenda kumuomba ushauri kwamba mama, ninataka nikamtumikie Mungu. Baba yangu sikumwambia kwamba nitakuwa mchungaji. Na nilipokuwa nafanya kazi za kujenga, sijui ya kufanyaje biashara, sikwenda kumwambia hivi baba, hivi mimi niokoke, hivi mimi nikafanya kazi ile, hivi nifanye biashara. Kama yeye alikuwa feria, siwezi kwenda kumuomba ushauri. Nitakachompa ni heshima na kumpa chakula na kumpa mavazi, lakini simwambii mipango yangu. Wengine anataka jambo jema linakuja, anaenda kuuliza hivi. Kuna dada mmoja aliona binti mmoja amepata mwanaume. Akamwambia, wewe mchune tu, mchune. Unasikia maneno? Mchune tu. Mchune ukimbie. Kwani alimuoa? Sasa alikuwa anachuna. Je, kapata mume huyo? Mwanaume alikuwa anataka aoe, binti anataka kumchuna. Yule binti alikuwa na madeni, anachuna ili akalipe madeni. Sasa wewe chune tu. Na wanawake nyie mnachunaga hapo hamtaki kuolewa. Ukimchuna mwanaume umechunwa wewe. Nimewambia hapa amri ya 32, ukae kwenye ndoa. Kwenye nini? Nakwambia sheria itatungwa. Mimi nakwambia muda sio mrefu. Na hapa nikishikia bango mwezi mzima na isemea redioni, utasikia imepelekwa bungeni. Ujaribu wewe, ujaribu kuchomoka, utoki. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya nini? Hakuna kitu kinacholeta vitu au mafanikio kama imani. Wote hawa unaoona wamenunua magari, mabasi, walikuwa na imani kwamba Mungu atawawezesha kutimiza malengo yao, mipango yao, ndoto zao. Kama una imani ni sawasawa na bure. Tuishi kwa imani, tutembee. Turudi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akanambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Na hapo chini alimweka kwa ajili ya kwenda kubomoa, kung'oa na kuvunja falme zote zilizokuwa zinampinga Mungu, kwenda kupanda na kujenga ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu. Kuna kazi kubwa Mungu amekupa.
Mwambie Roho Mtakatifu, nataka unioneshe kazi kubwa uliyoiweka ndani yangu. Sema, iambie nafsi yako, mwambie Roho Mtakatifu, nataka unionyeshe kitu gani mimi nifanye, mambo gani ambayo nataka nifanye, kitu gani natakiwa nipige hatua, jambo gani natakiwa nipige hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaweza wakangojea treni Kahama. Hivi Kahama kuna reli inapita? Jamani, Kahama kuna reli inapitaga hapa? Inapita wapi? Na Isaka huwezi kusimama barabarani treni ikasimama, mpaka uende kwenye stesheni ya treni. Wako watu hapa wanasubiri basi la kutoka Mwanza linalopita Kahama. Lipo? Lipo basi? Nauliza wana wa Mungu, lipo basi linalotokea Mwanza kupita hapa? Labda yanayokwenda Sumbawanga, yanayopita barabara za vumbi, yanapitaga huko, yachukue watu wa hapa yaende Sumbawanga. Siku 4-5 hujafika. Usisubirie treni mahali kusiko na reli. Wakati namchumbia mke wangu, nilikutana naye akiwa anatokea kazini. Lia alikuwa na afro nywele mwembamba na kasauti kazuri. Nikamuuliza unafanya kazi wapi? Niko Bomani. Nikamwambia nitakuja kukutembelea. Na mimi nilikuwa nimeshakuwa mwinjilisti. Nikawa naenda Bomani kuwapelekea tracts za kuwahubiri. Sasa kwa sababu nilikuwa nimemzoea, wakiniona wanaanza kuwa mka mchungaji anachukia. Kama mwanaume kenyewe kanagawa vikaratasi, hakujua kwamba ameolewa na mtu mkubwa sana. Hey! Nataka nikwambie wewe mkubwa sana uonekani sasa. Sasa kama mchezo akaniambiaje, mimi mchumba wangu yuko Uingereza. Alikuwa Msukuma anaitwa Makoye. Kwa hiyo namsubiri ndiye atakayenioa. Akasema unasubiria treni mahali ambako hakuna reli. Hello. Basi unanijua mimi saundi zangu. Nilipanda Bomani mpaka wakaelewa. Kila siku Bomani. Na nashukuru Mungu ofisi ilikuwa imenipa pikipiki. Yaani kabla sijaenda ofisini lazima nifike Bomani. Nigawe tracts. Na nilikuwa nazo, nagawa hii, nagawa hii, nagawa hii. Watu boma zima wakawa wananielewa, wakajua yaani huyu mwinjilisti. Kumbe mimi kuna kitu na mbona aliingia kwenye 18 bwana? Na wewe fuatilia jambo lako unalotaka liwe liwe.